Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imesema haina taarifa zozote za kuwepo utesaji wa Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na kuwataka Watanzania wote wanaokwenda kufanya kazi nchini humo na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati kuhakikisha kuwa wanakuwa na mikataba rasmi ya kuondoka nchini. David Ramadhan ameandaa taarifa ifuatayo.
Sanjari na hilo, serikali imewataka wale wote wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi kuhakikisha wanajisajili kwenye ofisi za ubalozi wa Tanzania kwenye nchi husika, na pale ambapo hakuna ubalozi wa Tanzania waende kwenye ubalozi wa Uingereza kwa ajili ya kujiandikisha. Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola, na pale ambapo hakuna ubalozi hutumia ubalozi wa Uingereza. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati Balozi Abdallah Kilima amesema kutokana na kuwepo na ongezeko kubwa la Watanzania wanaokwenda nchi za Kiarabu kwa ajili ya kufanya kazi za ndani na uangalizi wa bustani, serikali inakusudia kuanzisha mtaala kwenye mamlaka ya mafunzo ya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi VETA wenye lengo la kuwapatia ujuzi wa namna ya kufanya kazi hizo ili kuongezea thamani waweze kushindana na wenzao kutoka mataifa mengine duniani.
Wenzetu ambao nao wanalitumia soko hili kupeleka wafanyakazi wa aina hii kama nchi za Philippines, Sri Lanka, Indonesia, Bangladesh na Nepal, wao wanao utaratibu huu kwamba mtu hawezi ni serikali haiprocess maombi yake ya kwenda nje kufanya kazi za ndani kama hajapata ujuzi kutoka taasisi ambayo imekuwa registered na serikali kutoa yale mafunzo. Sasa na sisi kwa kuzingatia maslahi na manufaa ya utaratibu huu tumeona kwamba ni vema tuweke huu utaratibu ili kuwapatia pamoja na mambo mengine, kwanza kuwafundisha utaratibu na utamaduni wa eneo wanalokwenda, lakini pia kuwafundisha kazi ambazo wao wanakwenda kuzifanya.
Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kuna wafanyakazi 5,600 waliopo Oman, huku wafanyakazi 4,000 wakiwa ni wahudumu wa kazi za majumbani. David Ramadhan, Channel 10.